Bana, thanks sana kwa ambao umetune in right now unatazama eNewz ya East Africa Television. Mimi naitwa Sam, asante sana pia kwa wewe ambaye umeshare chochote kwenye mitandao yako ya kijamii ambayo unaitumia kuhusiana na program ya eNewz. Asante sana kwa Coca-Cola, asante sana pia kwao Airtel Tanzania. Mimi naitwa Sam Misago. Of course usikose mastori kibao mkubwa kutoka Bongo, ikiwemo Witness ametembeza kichapo, kamtembezea nani kichapo, story tunayo. Lakini pia Gigy Money hatari kinoma, huku Bob Junior anatuambia mauno yapo. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao, of course what's trending in Bongo. Unapowasha simu yako, unapoingia kwenye WhatsApp, kwenye Twitter, kwenye Facebook au kwenye Instagram, unakutana na kitu gani, right? Well, what's trending right now in Bongo ni pamoja na picha ambayo inamuonyesha mwigizaji wa filamu kutoka hapa Tanzania, umeona bana, the King Kong himself, namzungumzia Ray akiwa yuko na Nyerere. Sasa kwenye hii picha kama Steve Nyerere kama amebebwa hivi na Ray, ba hii picha imekuwa na tafsiri tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Ni miongoni mwa picha ambazo zimetrend kinoma hapa Bongo. Video nyingine ambayo imetrend Bongo inamuonyesha huyu jamaa anayekula ugali. This guy is great, man. I gotta tell you, he has a different way kabisa ya kula ugali. Kama ambavyo unaangalia technique yake hapo, jinsi gani anavyochukua hilo tonge na jinsi gani ambavyo analila. Icheki hiyo video, ni miongoni mwa video ambazo ukiingia katika akaunti 10 kwenye akaunti 8 wameshare hiyo video.
Nami nikasema leo sikubali, wacha niende, wacha niende, wacha niende, ila sina pesa, nataka nikale. Nikapita sokoni, nikaomba embe sokoni, nikaelekea baharini, nikawaona wengi ufukweni, napita na embe kiutani, na kula ili watamani, mate yaliwajaa midomoni. Basi wote wakaanza kuniomba, msiniombe, msiniombe, msiniombe. Si mnasema mimi napenda kula, msiniseme, msiniseme.
Ni time ya kurudi nyuma kidogo na kuangalia ni story gani kwenye siku kama ya hii ili make headline kinoma katika habari za burudani, na tuko na bondia, the old school bondia wa muda mrefu kinoma, lakini pia legendary kwenye masuala ya boxing duniani, namzungumzia Muhammad Ali.
Hii ni eNewz Short Back. Aprili 28 mwaka 1967, bondia mstaafu aliyewahi kuwa bingwa wa dunia wa uzito juu mara tatu kutoka nchini Marekani, Muhammad Ali alikataa kwenda vitani nchini Vietnam, ambapo Marekani walikuwa wakipambana na nchi hiyo. Muhammad Ali alikataa kujihusisha na vita hiyo kwa kusema kuwa hana mkwaruzano na hao Vietnam. Tarehe 20 Juni mwaka 1967, Muhammad Ali alisomewa shtaka la kukataa kushiriki amri kutoka serikalini ya kushiriki vita hiyo na kuhukumiwa miaka 5 gerezani na faini ya dola 10,000 za Kimarekani na kufungiwa kucheza boxing kwa miaka 3. Hii ni eNewz Short Back, ni Jamal the Point 5.
Are you ready?
Unaitazama eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Airtel Tanzania, asante sana pia kwa Coca ambao wanafuatilia show hivi karibu, hivi sasa. Thanks pia to you. Of course ni mastori kutoka Bongo. Witness anajiita mwenyewe kibonge mwepesi, amemtembezea kichapo kinoma dem fulani hivi, sababu ikiwa ni boyfriend wake, namzungumzia Ochu Sheggy ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava. Kitu gani kilitokea? Tulianza kuzungumza na Ochu Sheggy.
Ni swala la binti alikuwa anasumbua. Anasumbua kwenye mitandao, anasumbua kwenye simu, anasumbua hivyo yani. Lakini ni mtu ambaye unajaribu kumkwepa kwa ustaarabu kwamba okay bwana kausha, ataki. Unafanyaje? Alafu sioni kama kila kitu ni kitu cha kushare na mpenzi wangu, bwana mimi huyu ananisumbua sana na nini. Nitapeleka kesi ngapi? Kimsingi unakuta unampotezea tu. Sasa wakati unaendelea kumpotezea, vipo vitu ambavyo unasahau kufuta, kwa sababu hata hivyo mimi sioni kama ni tatizo kwenye simu yangu, kwa sababu sifanyi chochote kibaya. Sasa mbaya zaidi unakuta yeye anakuta zile message. Alipokuja kukuta akareact. Mi sifichagi, mi siwezi kuficha simu, mi sifichagi simu. Simu ninachokifanya mi naweka popote kwa sababu sinaga cha kuficha. Kwa hiyo ana uhuru wa kuchukua simu kufanya anachotaka na ile simu hivyo. Kwa sababu mara nyingi mi hata kwenye simu zangu sinaga password. Kwa hiyo anaweza akachukua simu akapiga au vyovyote vile anavyotaka kuitumia. Ila masuala ya kusikia kubomolewa mtu, mimi mwenyewe nimesikia pia. Sikuwepo.
Mtoto alikuwa mkali, lakini kubomolewa kabomolewa, lakini mtoto alikuwa mkali, si ndio?
Kwa picha, kwa sababu sijai kumuona.
Alikuwa mkali.
Okay, alibomolewa mangumi mangapi mzee? Hebu tueleze ilikuwa vipi? Lazima unajua bwana.
Mimi mwenyewe nimekwambia
Hebu tuelezee bwana.
mimi nimesikia. Sikuwepo hata wakati wanambomoa. Unajua kilichotokea baada yeye kuona zile ma message na nini nini, mimi sijui, yani alireact pale nilipomuelewesha, kumbe baadaye kuna hatua mwenyewe alizichukua. Kwa hiyo mimi nilikuja tu kusikia kwamba kuna mtu kabomolewa, wapi, siku gani, saa ngapi, sijui.
Kwa kuna shughuli fulani hivi za kibiashara ambazo tunakuwa tunafanya. Na aliweka namba zake kwa ajili ya masuala ya biashara, sawa. So kilichotokea ni kwamba huyo dada akaanza kutumia simu ndivyo sivyo, akawa anatumia kumtongozea Ochu, unaona sasa.
Ilikuwaje?
So akawa anatuma hizo text messages, wakati mwingine anapiga simu, unaona. Sasa Ochu akaniambia, bwana design kama kuna huyu dada hapa simuelewi, hizi namba tulikuwa tumezitoa kwa ajili ya masuala ya biashara, anatokea kuwa anafanya mambo mengine ya tofauti, unaona. So I was like, okay, give me the phone, unaona. Kwa hiyo nilichokifanya kwa mimi sasa nikachukua usukani, nikawa sasa mimi ndo na text na huyo dada kama Ochu, yani kama nimekubali fulani hivi na vitu kama hivyo. So nikafanya sarakasi zangu pale. Sasa shida ni kubwa ikatokea kwamba yule dada wakati anaongea naye akawa ananisiliba mimi, umeona eh? Ananiponda sijui vitu gani vitu gani, anajifanya ananijua sana. Mimi nilichofanya haya, akamwambia haina tatizo, baby sijui nini nini, nikamjibebisha pale na nini. Nikamwambia sasa inabidi tuende tuonane, unaona. Kwa hiyo basi akakubali. Nikapanga naye eneo la kwenda kuonana naye. Mimi nikafika, wewe uko kwa wapi? Nikamwambia wewe niambie kwa sababu mimi sikufahamu. Mimi unajua mimi msanii mkubwa, kwa hiyo siwezi nikashuka shuka tu. Mimi niko kwenye gari hapa. Cha msingi naomba uniambie aina gani ya nguo uliovaa na upoje. Akanielezea nipo hivi na hivi na hivi na hivi. Basi Hamad badala ya kufika Ochu, Hamad ananiona mimi. Kwanza akashtuka. Vipi? Nikamwambia vipi vipi? Nikamwambia niambie sasa. Maana ulikuwa unaniambia ulikuwa unanisiliba kwenye simu, mimi nitapenda unisilibe mwenyewe. Oh, so hivyo sijui nini. Akaleta sasa kuna mambo fulani hivi akaleta na nini, so I was like, unajua mimi sipendi dharau, kana dharau fulani hivi. Alafu mimi sikuzichukulia kama amazing. But si unajua tena.
Ikawaje?
Yeah, kidogo tu vikelbu fulani hivi.
Kidogo nini vikeo watu tuelewe hapo.
Kelbu kwani wewe hujui Kiswahili?
Ulimchapa makofi au mangumi?
Vijikofi fulani hivi.
Tuelezee bwana, vijikofi vilikuwaje?
Vijikofi fulani hivi. Vijikofi fulani. Sasa sijui kama aliumia akaja kukwambia au vipi sijui. Ila tu cha msingi ni hivyo vijikofi fulani hivi.
Wajue tu kwamba kuna mamba. Mamba yupo. Mimi unajua siwezagi kudeal na watu wasumbufu wasumbufu. Kwa hiyo akizingua atachezea.
Are you ready? Are you ready?
Bana, endelea kuitazama eNewz ya EastAfricaTV, mastori kibao kutoka Bongo. Gigy Money miongoni mwa video queens ambao wana trend hivi karibuni katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Yamesema kwamba anapenda yale mapicha ambayo anayatupia mtandaoni na basically ya hajali maneno ya watu.
Mimi nikisema nataka kiki right now, nachukua simu napiga picha na ujisikie, utasikia tu Watanzania wana catch kama 500 kwenye comment.
Kwa hiyo kumbe zile picha unapiga ili kupata kiki.
No, kama nataka napata kwa sababu mimi napenda. Yaani mimi ni msichana ambaye napenda nachokifanya.
Unapenda kusifiwa, unapenda kuonekana ukiwa uchi hivi.
Right, ningekuwa nasifiwa darling, nisingekuwa hapa. Hawajawahi kunisifia Watanzania, ni wananiponda every day, every time.
Unachukuliaje?
Ni challenge, nataka nifike napotaka mimi. No one anajua mimi nataka kufika wapi. So watanielewa pale nikifika na ninakaribia. So everyone will understand me na kila mtu atasema na kila mtu atakubali kwamba huyu dem ni kichwa. Sababu mimi najua nini nataka right now. Mimi nachokitaka sasa hivi ni hela. Hawajui kutengeneza pesa. Tunaona wasichana wanatoka nyimbo kali, tunasikiliza, kila mtu anaweka ringtone. Nyimbo ya pili anafeli. Kwa sababu hamna kitu kinachomsogeza, I mean like maneno aongelewe leo, wewe ikaonekana hata hapa kumbe iko vizuri. Hamna.
Kwamba ametoa nyimbo anakaa kimya anasubiria watoto wamsambazie tena apate nyingine. Me, I'm not like that.
Na baada ya hapo Gigy Money alitumia kamera ya eNewz, umeona bana, kutoa dukuduku lake na maneno makali ambayo alikuwa anataka yatolee kwa Nay wa Mitego. Pia Nay wa Mitego naye hakuwa mbali, alikuwa na ya kujibu pia kuhusiana na issue hiyo hiyo ambayo ameizungumzia Gigy Money.
Ni DJ Nas, DJ Nas. Kapiga simu, "Hey Gigy, kuna video ya Nay, sijui shika dabu yako." Mimi I'm like, "No, hii video ina shit nyingi, utanitia kwenye matatizo." You see? And mimi siko tayari sasa kwenye video. I think nimemalizana na video. Wakaniuliza, "Okay, basi tunakulipa shilingi ngapi?" Nikamwambia mimi mnanilipa milioni 1, otherwise 500,000. Wakakata simu wakasema tutakucheki, wakanicheki. "Gigy, punguza like blah blah blah," na yeye amesema, nikamwambia no. Na mimi nishafanya naye kazi ya kwanza akanipiga 20,000 and I'm like, nikapotezea hii, siwezi tena kufanya naye kazi yoyote. Akapiga tena simu Nay kutumia simu ya DJ Nas, Nay wa Mitego, I mean Ima. Nikaongea naye, "Bwana Gigy, fika tutaongea, mimi wewe wangu utakupa hela sijui nini." Rafiki zangu ananiambia, "Bwana Gigy amejifunza, nenda." Umeelewa? Mimi nimeenda sababu najijua wananihitaji, sio mimi nilowahitaji. Si kwamba eti hata kama amenipa 20,000 it means I'm cheap. No, I'm not cheap. Namdharau, namuona yeye ni maskini wa akili, anajipromo as ana hela afu anashinda kumhudumia Vixen. Vixen ni msichana anabidi kuheshimika, anabidi yani mi sasa hivi tuna na mwanasheria. Laiti ningekuwa na mwanasheria since nafanya video ya Nay, for it tungefikishana mbali.
Lakini Nay anazungumzia kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda kuzungumziwa, lakini yeye kama yeye hahusiki kabisa na malipo yako. Yaani unasema hivyo ili Nay akuzungumzie kwa sababu yeye ni star na wewe upate ustar.
No, no, no. I never begged for kiki yani. Sijawahi kuomba kiki. Everyone knows me as Gigy yani, umepost yani sije kupostiwa eti kaonekana leo na fulani. People start knows me. Niseme labda wameanza kunionea East Africa, labda FNL huko. Niseme labda wamenitoa Friday Night Live, ila siwezi kusema Nay, no. Na nakuja namfanyia interview on Friday Night Live. Wanakuja wao pale ofisini, mimi na watreat as musician. Wananilipa nje ya kazi, sio pale. Sijawahi kumuomba mtu. Yaani nizungumziwe na nani? Mimi nazungumziwa kila sehemu. Yeye atanizungumzia atake asitake, sababu nishafanya naye kazi nyingi. Na mpaka imefika stage ya kazi ya tatu, it means alikaa kaniongelea nafaa, ndio maana akanifuata. So yeye ananiongelea mimi. Ila mimi sikuomba kumpigia eti naomba video nifanye. No, I'm sorry Nay, no Gigy.
Ibwana noma.
Kwanza nikiwa na shoot video, mi huwa si deal na mtu yoyote yule.
Eh?
Hiyo sio sekta yangu.
Du.
Mi nina team, kuna watu wana deal na hivyo vitu kabisa.
Sawa.
Mimi naenda tu location na shoot. Kama unakumbuka kwenye FNL director aliongea, kuna baadhi ya clip zilikuwa zinashutiwa, mi sipo, nilikuwa kwenye shughuli zangu kabisa huko, so nilikuwa sihusiki.
Eh?
Mimi nimeenda kwenye video, nimeimba tu part yangu, nimeondoka. So huyo kama kuna mtu anasema ananidai, muulize nilimpigia mimi simu,
Ni DJ Nas, DJ Nas. Kapiga simu, "Hey Gigy, kuna video ya Nay, sijui shika dabu yako." Mimi I'm like, "No, hii video ina shit nyingi, utanitia kwenye matatizo." You see? And mimi siko tayari sasa kwenye video. I think nimemalizana na video. Wakaniuliza, "Okay, basi tunakulipa shilingi ngapi?" Nikamwambia mimi mnanilipa milioni 1, otherwise 500,000.
nilimuita mimi kwenye video, sihusiki. Labda anataka kusikika kwa sababu anajua nikimzungumzia naye basi na mimi nitaongelewa.
No, no. I never begged for kiki yani. Sijawahi kuomba kiki.
Eh?
Everyone knows me as Gigy yani, umepost yani sije kupostiwa eti kaonekana leo na fulani.
Sawa.
People start knows me. Niseme labda wameanza kunionea East Africa, labda FNL huko. Niseme labda wamenitoa Friday Night Live, ila siwezi kusema Nay, no.
Yes, unapotalk about Uno katika Bongo Flava unamzungumzia Bob Junior, right? Huyo jamaa amekuwa kibonge sasa hivi, so kama Uno limepotea hivi. eNewz ilimuuliza vipi mzee kuhusu Uno alipo right now, linaweza kumove ili Uno? Jamaa hajachukua time yote, akachukua mic nini akaiambia kamera look at me, afa akatuonyesha au aka improvise jinsi gani bado Uno lipo. Icheki clip kwenye eNewz.
Hii ni ngoma yangu mpya kabisa naimba na Jose Chameleone. Natamani nikate viuno vingi lakini watu wananitolea macho afu mtaani. Kishushi hapa kwanza. Dondoshe hapa kamera hapa, dondoshe hapa. Umeona hiki? Umeona? Pap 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 pap. Pandisha juu. Ni mwenye nyota Chips Maya Bob Junior Shadow Battle President baby.
Unataka Endelea kuifuatilia eNewz ya EastAfricaTV. Muda huu of course ni habari za kimataifa. Kifo cha Prince ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetingisha tasnia ya muziki duniani, akiwa ni King of Pop mwingine ambao pale unapomzungumzia Michael Jackson au James Brown, basi pia unamzungumzia Prince. Habari mpya kila siku zazidi kutukuta wale ambao tunafuatilia maisha ya Prince kabla na baada ya kifo chake, akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa album zao zinauza kinoma. Prince alikutwa na HIV miaka ya 90, ila alikuwa anaishi bila matibabu kwa sababu alikuwa ni shahidi wa Yehova na alikuwa anaamini kwamba Mungu ndo atamponya na sio dawa yote ambayo ameitengeneza binadamu. Lakini miezi 6 iliyopita kabla ya kifo chake, Prince alikuwa anaugua na hali yake ilikuwa mbaya kinoma, na taarifa ambazo zimetufikia eNewz ni kwamba alifariki akiwa na kilo 36 na mwili wake ulichomwa mbele ya family members watatu tu, akiwa dada yake mwenye miaka 55. So issue nzima ya paka mwili wake kuchomwa na majivu yake jinsi yalivyowekwa na issue zingine kama hizo ilikuwa ni issue ya siri kinoma kati ya members of the family only. Rest in peace, Prince.
Baby, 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 is it him or is it me? Don't make me waste my time, no. Don't make me lose my mind, baby.
We shabiki wa muziki, kaa tayari kwa bonge moja la hit. Naizungumzia Going Nowhere. Hii ni rekodi ya Jaguar featuring Mafikizolo. Utajiuliza mpaka sasa hivi imekuwaje hiyo hit sama naizungumzia haijatoka. Well, Jaguar alihojiwa hivi karibuni na kusema kwamba wazi kwamba hii rekodi alikuwa ameshaifanya muda na video pia alikuwa ameshafanya muda, ila video yake iligongana na video ya Diamond Platnumz na Mafikizolo. So alichokifanya Jaguar ni kuizuia video yake kutoka kwa zaidi ya siku 8, alafu baada ya hizo siku 8 kupita ataisukuma pia video yake Jaguar featuring Mafikizolo kutoka South Africa. Video inaitwa Going Nowhere. I can't wait to see this video. Hicho ni kionjo cha video ambayo tumekipata eNewz ya EastAfricaTV.
Kuja tucheze, kuja, kuja tucheze, I'm going away. Kuja tucheze, kuja, kuja tucheze, I'm going away. Kuja tucheze, Jaguar, kuja, kuja tucheze, Mafikizolo.
Yes, the time of your favorite segment. I'm talking about Cheche, right? Anyway, be free right now kutumia text kutuambia mahali ulipo, unaishi na mtu gani maarufu ili tuje tukufanyie Cheche, si ndio? Of course kupitia 0787663313. Ni Cheche na Cheche leo tuko na Rado, miongoni mwa wasanii wakubwa na wakali wa filamu Tanzania. Rado on Cheche.
Mbona mna roho mbaya sana nyinyi? Ina maana hapa Bongo mwe mnakaa nyinyi tu mjomba. Mimi nilipokuja mimi nimeharibu kitu gani?
Sio hivyo, sio hivyo. Hapa mjini mwanangu, kila mtu na mambo yake, hawataki masuala ya wageni wa ghafla. Sasa mimi naenda kufanya nini? Wewe unajua mimi napokaa.
Ashirikiane na sisi yani vijana sisi yani. Kwa sababu tupo hapa maskani hapa vijana wengi, kuna wengine hapa wana kipaji cha usanii.
Afanye vizuri sanaa yake bila ugomvi, ashirikiane na wasanii wenzie vizuri tu, mambo yataenda vizuri.
Nichukue nafasi hii kama kueleza yeye ndugu yetu Rado juu swala zima la mtaa wetu, kwa kwamba tusaidie juu ya askari, yani waache kukuja kwetu sana sana kama hivi yani. Mwingine nifanya biashara kama mishikaki chips anauza sasa, unajua sasa sometimes mtu yupo katika mishi zake, askari wanavamia mtu wanamchukua au vipi bila kosa yoyote yani.
Eh? Haya bwana.
Na kipindi nafika inabidi uachane na vitu kama hivyo kwa unywaji. Achane navyo, afanye kazi yake kama kazi.
Kwa hiyo tunaomba kama wewe Rado uwe sana close karibu sana na sisi vijana wenzako, yani uweze kuona matatizo yetu ya sometimes muda mwingine vua star pembeni, jaribu kuwa na sisi yani, hiyo kuweza kujua kama mtaani kwangu kuna nini, tatizo gani na vipi nifanye ili kuweza kuwa na amani katika mtaa wangu.
I say.
Sasa mimi kwa taarifa yenu nawaambieni kuanzia leo mimi simwogopi mtu mimi. Mimi simwogopi mtu yoyote.
Wapi sasa huko ndio kwa
Yes, umekuwa ukiroll na Sam Misago of course kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambayo umetupa ushirikiano wako. Endelea of course kuifuatilia show right on Facebook East Africa TV, TV, Twitter at East Africa TV. Asante sana kwa Coke, asante sana pia kwao Airtel Tanzania. I'm out, ni time ya Hala 5. Ulituma picha zako na video kwa ajili ya Hala 5 kupitia 0787633313. Tunakushukuru sana kwa kufanya hivyo, endelea kufanya hivyo. Siri za familia zinafata. Hala 5 right about now.
Nakatiza nyuma yao, najigeuza kibakuli napohitaji nyama yao. Yo, what up, it's your boy BJHDAD, sura mpya, miguu ya zamani, bodi ya gari, spidi ya ndege, matairi ya bodaboda, lakini leseni ya guta, ruksa kunikamata anytime. Usiache kuwatazama eNewz ya East Africa kila siku babake. Ciao.
Oh, I hope you're doing good family. E-News nianze sasa. It's Karim hapa kutoka Goms, Hala 5 kwa JP akiwa Goms, Said Sangama, Hussein Habibi na Belinda Mushongi. Hala 5 naitwa Athman Mwinyi wa Oyster Bay Dodoma. Tano zangu kwa ndugu zangu wote waliopo Dar es Salaam, pia best friend wangu Mudi wa Arusha na washikaji zangu wote wa Dom. Naitwa Laurent wa Temeke, Hala 5 kwa Sina, Dito Shimba na baba yangu. Hala 5. Imeisha hiyo. So endelea kutuma picha na video kali kwa WhatsApp na kwa email ya enews@tatv.tv. Till tomorrow, bye bye. Ni Jamal the point 5.
eNewz inadhaminiwa na Airtel
Kwa mara ya kwanza Tanzania, jipimie kifurushi cha Yatosha utakavyo. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Jiunge na Airtel leo.
na Coca-Cola.
Onja msisimko.